Nikiachana na gazeti Mtanzania, ninalo gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Gavana Ndulu ang'oka, JPM amtaka akabidhi ofisi haraka kwa Profesa Luoga. Ni habari ambayo tutasoma ukurasa wake wa ndani katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lulu asimulia kifo cha Steven Kanumba, Zitto achapwa Ikulu kisa takwimu za hali ya hewa, mwenyewe ajibu hoja. Ni katika ukurasa wake wa 5, utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Polisi wamshikilia Benson Kigaila, ni habari ambayo utasoma ukurasa wake wa pili. Lakini pia Mghwira asema sioni wa kuning'oa ACT, ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wake wa 6. Na habari ya michezo ambayo imepewa uzito hapa ni Simba Unguja Yanga Moro, ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, vigingi 6 kwa gavana mpya BOT, ni habari ambayo tutasoma ukurasa wake wa pili. JPM atamani vifungo, ni habari ambayo tutasoma ukurasa wake wa pili. Lakini pia hati za makazi Bwerere za Nukia ni katika ukurasa wa pili, utasoma kupitia gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe. Panga la tajwa kesi kifo cha Kanumba ni kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Wakati wa habari za michezo iliyopewa uzito katika ukurasa wa kwanza, Yanga ya kwepa hujuma za Simba, kurasa 32. Habari hiyo michezo na burudani utaisoma. Nikiachana nalo gazeti Nipashe, nalo gazeti Mwananchi Tanzania katika ukurasa wake wa kwanza, mtaalamu wa kodi awa gavana BOT. Ni mwanasheria aliyebobea katika masuala ya kodi na utafiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, apata habari za uteuzi akiwa katika hafla Ikulu. Rais Magufuli asema atasaidia kuubana kampuni zilizokuwa zinaficha fedha nje. Ni habari hiyo ambayo tutasoma kurasa pili na ukurasa wake wa tatu. Uamuzi wa Kingwagala watishia sekta ya utalii, lakini pia mkurugenzi wa Chadema akwama polisi. Ni habari pia ambayo utaisoma kupitia gazeti Mwananchi Tanzania. Lukuvi afafanua bomoa bomoa iliyotangazwa. Lulu adai angeuawa kama Kanumba asingefariki dunia. Ni habari ambayo tutasoma ukurasa wake wa 6 kwa undani zaidi. Ninaliweka kando na naitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. JPM awezesha kiama kwa wakwepa kodi, ni habari ambayo tutasoma ukurasa wake wa pili. Kenyatta tayari kwa uchaguzi, ni habari ambayo kimataifa lakini imechomoza katika ukurasa wake wa kwanza. Madini ya mpaisha kila kona, ni duniani, ni habari ambayo utaisoma, lakini ikiwa imeanza na dash dash dash, alafu madini ya mpaisha kila kona ni katika ukurasa wake wa pili kwa undani zaidi. Ilikuwa ni gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Msikilizaji, ndivyo ambavyo nimehitimisha katika kurasa za kwanza za haya magazeti, na moja kwa moja nageukia katika kurasa zake za ndani, vichwa vya habari zile za kimataifa. Kwa upande wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, habari za kimataifa kwa siku ya leo hakuna, kuna matangazo mbalimbali ninaliweka kando. Tazama gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Japani kuikabili Korea Kaskazini, habari kutoka Japan. Dada wa Odinga akamatwa Kenya, habari kutoka Nairobi, Kenya. Wasiwasi wa mlipuko wa virusi watikisa Uganda, ni habari ambayo tulisoma kutoka Kampala, Uganda. Ilikuwa ni gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zile za kimataifa katika gazeti hili ni katika ukurasa wa 25. Ni habari inatuambia dada wa Raila Odinga apandishwa kizimbani, lakini pia kiongozi Japani kukabili Korea. Ni habari ambazo tutasoma kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikiweka kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ninalo gazeti Mwananchi Tanzania. Habari za kimataifa hapa zipo nyingi tu, habari za nyumbani, lakini za kimataifa Zinaonekana kuna matangazo mbalimbali, lakini pia naomba nisome hizi hapa habari za kimataifa zinapatikana. Ni Rais Kenyatta akataa maridhiano na Raila, ni habari ambayo tutaisoma kupitia gazeti hili Mwananchi Tanzania. Ninahitimisha na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za kimataifa. Basi kuna matangazo mbalimbali hapa kupitia gazeti hili na ninaliweka kando kuweza kuendelea na safari yetu ya kipindi cha Yasemavyo Magazeti, ikiwa ni saa 2:08 kwa mujibu wa saa za Afrika ya Mashariki. Kwa sasa na kualika uweze kusikiliza taarifa mbalimbali za kijamii.